Masanja Television, we do gospel.
Na mtazamaji wa Masanja TV, jina langu ni Charles Vigelo, na leo ikiwa ni siku njema kabisa, siku nzuri, nazungumzia ni siku ya tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka huu wa 2018. Leo Masanja Television imepata fursa ya kutembelea ufukwe wa bahari ya Coco Beach hapa ili kuja kuzungumza na wadau mbalimbali waliokuja mahali hapa pia kupunga upepo kubali, unajua ikiwa leo ni siku ya 8. Sasa leo naenda kuzungumzia au kuzungumza na wadau kuhusiana na swala zima la sikukuu ya 8 8. Wenyewe wanaielewa vipi, nini hasa maono yao na uelewa juu ya sikukuu ya 8 8. Ambatana nami ili uweze kujua ni kipi ambacho kinaendelea siku ya leo, au sio? Charles Vigelo, lakini pia unaweza kunifollow kupitia ukurasa wangu wa Instagram ukaandika Charles Vigelo _6, Facebook unaweza kaandika pia Charles Vigelo, utakuwa umetisha kinoma, lakini pia unaweza kutufollow kupitia ukurasa wetu wa Instagram wa Masanja Television. Yes, ukafollow, ka comment, like kwa posti zote ambazo vinakujia moja kwa moja katika TV yetu. Okay, na hapa nimepata bahati niko na mdau ambaye nitazungumza naye ili aweze kuniambia yeye anauelewa upi kuhusiana na sikukuu hii ya 8 8. Eh bwana, niambie mambo vipi?
Safi mshikaji wangu.
Uko poa?
Niko fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Imani Justini.
Okay, Iman Justini, kwa nini uko mahali hapa?
Nimekuja kuenjoy, kuungana na Watanzania wenzangu, kufurahia nini hii siku ya wakulima hii nane nane.
Ah, sio. Labda kwa upande wako 8 8 unaizungumzia vipi na unaelewa vipi?
Mimi naelewa hii ni siku ya wakulima, na kama ni siku ya wakulima, tunafurahia maana mimi Mtanzania na mimi mkulima niseme kiujumla. Kwa hiyo is happy, is
Umetisha sana. Hebu mlushe mtu wako wa nguvu mmoja tu, umwambie asiache kuitazama Masanja TV, lakini pia asubscribe Masanja Television.
Namwishi rafiki yangu anaitwa Mwandambo ambaye tunapiga naye chuo. Kwa hiyo namwishi sana, tushirikie nini, washirikie nini wa Tanzania fresh kilo safi.
Eh bwana, mambo vipi?
Shwari.
Okay, unafahamika kwa jina gani?
Beckham.
Beckham. Beckham, kwa nini umejiita Beckham?
Sijajiita mimi. Mama ndo aliniita hivyo.
Okay, poa. Sasa leo ikiwa ni tarehe 8 ya mwezi wa 8 mwaka 2018. Ni siku gani siku ya leo?
Leo sikukuu ya wafanyakazi. Yeah.
Ya siku ya wafanyakazi.
Ndio.
Kwa hiyo leo 8 8 ni sikukuu ya wafanyakazi.
Kwa mawazo yangu, lakini nimesahau na kisia tunabahatisha, lakini nimesahau.
Okay, yeye anakuambia leo 8 8 ni sikukuu ya wafanyakazi. Okay, sio kesi. Mimi bado napiga story na wadau ili kwamba tuweze kujua wenyewe wanasemaje siku ya leo ya 8 8. Wanaelewa upi hasa kuhusiana na sikukuu ya 8 8, lakini pia nini hasa maoni yako kuhusiana na siku nzima ya leo ya 8 8. Okay, poa, umetisha sana mwana.
Poa poa.
Sema kwamba Masanja TV we do gospel.
What? Nini?
Sema Masanja Television we do gospel.
Masanja Television we go gospel.
Yeah, fuatana nami ili uweze kujua kipi ambacho nakuletea. Naendelea kupiga story na wadau wenyewe tuone wanazungumza nini kuhusiana na siku hii ya 8 8. Pia nikutana na wadau hapa nini oya oya kama zote. Eh bwana, niambie.
Safi mwanangu.
Mambo.
Fresh.
Unaitwa nani?
Eh?
Unaitwa nani?
Inaitwa Shedrack.
Okay, Shedrack, kwa nini uko mahali hapa?
Mi hapa nipo hapa na enjoy yani kama vile kusherekea hii nani nane nane na kufanya biashara ndogo ndogo kama hizi.
Okay, labda kwa upande wako 8 8 unaelewa vipi?
Kwa upande wangu, kwa kufuatana na hali ya sasa hivi ilivyo, naielewa ipo vizuri tu.
Kitaifa leo 8 8 ni sikukuu. Sasa wewe unasema 8 8 ni sikukuu ya nini?
Hapo sasa ukinipeleka kwenye upande huo, mi hapo nabaki sielewi, ila mi naelewa hii ni sikukuu ambayo kutoka kitambo si tunaielewa, yani wote.
Mtazamaji, kama unavyosikia, yeye anakuambia 8 8, ana muda mrefu anasikia 8 8 lakini hajui ni siku ya aina gani. Okay, niko na mdau mwingine hapa naye. Eh bwana, niambie.
Safi.
Mambo.
Poa.
Unakuta nani?
Naitwa Baraka.
Okay, unaelewa vipi kuhusiana na sikukuu ya 8 8?
Sikukuu ya nane nane mimi naona kama ni furaha kwa watu yani. Nane nane nimesikia ni kitambo sana, kwani sio wafanyabiashara, sio watembeaji. Kwa hiyo tunatembea maeneo aina mbalimbali kama hivi.
Okay, lakini hujui ina maana gani? Okay, mtazamaji, mimi bado napiga story na wadau wengine tuone wanasemaje kuhusiana na wanaelewa upi hasa kuhusiana na hii sikukuu ya 8 8 na wana maoni gani kuhusiana na sikukuu ya 8 8. Ya, nipo na warembo hapa kwa amekaa ametulia amependeza kama unavyoona. Dada, mambo?
Poa.
Unakuita nani?
Faith.
Nani?
Faith.
Ah, okay. Fei, kwa nini uko mahali hapa?
Tunaburudika, tunapata burudani za hapa na pale, maji nini.
Okay, sasa leo ilikuwa ni tarehe 8 mwezi wa 8. Ni sikukuu kitaifa nane nane. Labda wewe kwa upande wako nane nane unaelewa nini?
Naelewa kwamba ni siku ya maonyesho ambapo vitu mbalimbali vinakuwa vina kama vile mnada, vinauzwa na watu wanajipatia huduma mbalimbali. Vitu tu.
Rachel.
Rachel, umependeza sana.
Asante.
Kwa nini uko mahali hapa?
Nimekuja kupumzika tu.
Okay, kupumzika.
Yeah.
Okay, leo ni tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2018. Leo ni siku ya nini?
Nane nane.
Okay, labda kwa wako nane nane unahisi ni siku gani?
Nane nane ni siku ya maonyesho kuhusu vitu mbalimbali, biashara, nini, kilimo na kadhalika.
Okay, sasa umetaja vitu vingi lakini nataka nijue kwamba nane nane ni kitaifa, inaadhimishwa ni kama sikukuu ya nini?
Well, ni siku ya wakulima.
Amemwambia okay, sawa. Anakwambia nane nane ni sikukuu ya wakulima. Okay, sawa. Uko vizuri, baada ya Mungu akusaidia. Sasa labda kwa upande wako wewe unaelewa nini hasa kuhusiana na swala zima la kilimo hapa nchini Tanzania?
Najua kwamba kilimo ni kitu muhimu ili kuleta maendeleo kwenye taifa. Kwa hiyo naamini kwamba tukisimamia kilimo ipasavyo tutaweza kuleta maendeleo.
Okay, labda wewe katika eza wewe au familia mnajihusisha na kilimo?
Yeah.
Kilimo gani?
Tunafuga kuku.
Ah, mnafuga kuku. Okay, labda kilimo cha mazao.
Yeah, hata mazao pia.
Ya mazao gani labda ambayo mnafahamu mnalima?
Tunalima machungwa na mboga mboga
Okay, sehemu gani huko?
Bagamoyo.
Ah, kwa hiyo ni mtu wa Bagamoyo.
Yeah.
Okay, hebu mlushi au mtu wako mmoja mwambie atazame Masanja TV lakini pia asubscribe Masanja Television.
Mama anajijua mwenyewe. Najua.
Ah, sio. Unamwambiaje mama?
Nawaambia kwamba aangalie hii channel hii hapa because mimi personally sijai kuangalia, but I believe kwamba kuna kitu cha kujifunza kwenye channel.
Okay, basi sema kitu kimoja, Masanja Television we do gospel. Huko angalia kamera.
Okay.
Show love.
Masanja Television, we do gospel.
Leo tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2018 ni siku gani kitaifa? Wewe kwa upande wako?
Sina hata cha kuongea.
Naam, nadhani umesikia maoni ya wadau mbalimbali kuhusiana na leo, siku ya leo wanaizungumziaje na wanauelewa upi kuhusiana na siku ya leo kitaifa. Okay. Of course mimi kwa upande wangu najua tarehe 8 mwezi wa 8 ni sikukuu ya nane nane kitaifa, lakini pia inahusika na swala zima ya wakulima, ni sikukuu ya wakulima kitaifa ambayo inaadhimishwa kila mwaka hapa nchini Tanzania. Sijui upande wako wewe mtazamaji wa Masanja TV, wewe una maoni gani? Unaweza kutupia maoni yako hapo chini kupitia channel yetu ya YouTube ya Masanja Television, lakini pia unaweza ukatupia maoni yako pia kupitia ukurasa wetu wa Instagram Masanja TV. Utakuwa umetisha sana, Mungu atakubariki pia. Asante sana kwa wewe ambaye umetufollow kupitia Masanja Television, lakini pia bado kwa wewe mtazamaji ambaye bado hujatufollow, basi fanya kubonyeza hicho kitufe chekundu, utakuwa umetisha na Mungu atakubariki pia. Asante sana, kumbuka ulikuwa na Charles Vigelo siku ya leo ambapo nilikuwa pande za fukwe ya bahari ya Hindi hapa Coco Beach, nikila upepo taratibu, nikienjoy siku ya leo ya wakulima, lakini pia nikipiga story na wadau mbalimbali waliopo sehemu hii hapa, wakitoa maoni yao kuhusiana nini hasa uelewa wao na nini hasa maoni yao kuhusiana na siku ya leo ya wakulima, au sio? Bana, nashukuru sana. Mpaka wakati mwingine, endelea kutazama vipindi vya Masanja Television. Kumbuka tu ulikuwa na Charles Vigelo, unaweza kunifollow kupitia ukurasa wangu wa Instagram ukiandika Charles Vigelo _6, lakini pia Facebook ukiandika Charles Vigelo utakuwa umetisha zaidi, na tutapiga ma story comment zako na mambo mengine kama yale pale, mambo yanaweza kaenda fresh kabisa. Asante sana kwa kameramani wangu 16OG ambaye hakikisha unaniona vyema kabisa, unaona fresh nikiwa nang'aa namna hii. Okay, unaweza kutoa maoni yako kipindi kinaendaje pia na mambo mengine kama yale pale, ili ili kitu kiweze kuboreshwa zaidi na uweze kupata kitu ambacho wewe unakipenda, au sio? Endelea kutazama Masanja TV. We do gospel.
Masanja Television, we do gospel.